Bandugwe ya mutenga mutu na Mungu pia na mwanadamu. Naleli
Landa nzela losambo tika masumu.
Achana na zambi zako,
Tumufuate Kristo.
Naleli
Landa nzela losambo tika masumu.
Achana na zambi zako,
Tumufuate Kristo.
Ukikuwa mwizi mukarte, ukipita batu bananula manguo, batu wanaokuzunguka
Banakuchukia.
Ukikuwa mwasherati mukarte, ukisalimia bwana watu banakupa yeye, batu wanaokuchukia
Banakuchukia.
Ukikuwa mwasherati mukarte, ukisalimia bwana watu banakupa yeye, batu wanaokuzunguka
Banakuchukia.
Naleli nzela losambo tika masumu, achana na zambi zako,
Landa Tumufuate Kristo.
Joshua Isanalia, landa nzela losambo tika masumu, achana na zambi zako,
Tumufuate Kristo.
Oh, acha zambi zako, acha kanyanga, kuja kwa Yesu we.
Merci. Kueleze.
Tiketi ili ufanye uasherati wako, ulilipa tike Rubare. Ayaya.
Ouais.
Ulilipa tike Nyakakoma. Ulilipa tiketi ili ufanye uasherati. Mimba ngapi ulitosha ukustahili kupata batoto?
Toto.
Kwa neema ya Mungu amekupa bunyumba. Mungu akuhesabia mimba ulitosha, amekupa na mume. Dada una sababu eh.
Unayo sababu. Ninasema ninayo sababu ninayo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tufanye ambiance tu vile. Sema ninayo sababu. Kama uko na raison, simama tu ufanye dansi pamoja na mimi kadogo tu. Ale toke. Kama uko na raison, allez 1 2, tapez les mains. On y va encore. On y va. Tapez les mains. Siaona, siaona. 1 2, tapez les mains. Yes, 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 yes. Fanya hivi, fanya. Allez, doucement, doucement, doucement. Dazo. Allez, doucement, doucement, doucement. Dazo. Allez, doucement, doucement, doucement. Dazo. Allez, malembe, malembe, malembe. Allez, allez, malembe, malembe. Sala, sala, allez, latema, latema, latema. Dazo. Allez, latema, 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 latema. Fanya milolo, milolo, milolo.
Wote, kwani ametoa yote yaliyo nyumbani mwake, kwani ametoa yote yaliyo nyumbani mwake. Tupigane vita, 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 tupigane vita. Twapigana na pepo wachafu tusiowaona, twapigana na pepo wachafu tusiowaona. Tukizubazuba kidogo tutashikwa mateka, tukizubazuba kidogo tutashikwa mateka. Yeah. Twapigana na pepo wachafu tusiowaona, twapigana na pepo wachafu tusiowaona. Tukizubazuba kidogo tutashikwa mateka, tukizubazuba. Tupigane vita, tupigane vita.
Sikia sasa, sikia hivi. Msaada Msaada, sikia. Sikia. Msaada ya wanadamu kuyu mama haikufanya kitu. Banadamu banaweza kusaidia, msaada ya nafika mwisho. Anayeponya ni nani? Batoto wa Misodina. Siko na bashikia, siko na bashikia. Haiko njoo ambiance ya Yesu hii. Sikia hivi. Anayeponya ni nani? Batoto wa Misodina. Anayejenga bunyumba ya mtu bandugu nani? Anayebariki maisha ya mtu ni nani? Anayefanya tujenge materio ni nani? Anayenipa munene ni nani? Anayenipa sante haiko ya diabete. Sikia, sikia hivi. Piga milolo, milolo, milolo. Sikia sasa. Mkila kitu. Kama unaamini tu Kristo, kila kitu mwenye anakufanya mwembamba ni Yesu bandu. Haiko tu banene, hata ba anayekufanya mfupi ni
Watoto wangu mie kupitia
Dans la maison de l'Éternel, tout s'écrie. Dans la maison de l'Éternel, tout s'écrie. Dans la maison de l'Éternel, tout s'écrie. Gloire, gloire. Haleluya. Tutaketi.
13 shairi ya 44 inasema nini?
Inasema hivi 44 katika jina la Yesu Kristo.
Inasema hivi. Mathayo 13:44 inasema hivi: ufalme wa mbinguni
Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina
unafanana na hazina
iliyofichwa shambani,
ambayo ilikuwa imefichwa shambani,
ambayo mtu aliiona na kuificha.
mtu akaiona na tena na akaificha.
Kwa furaha yake akakwenda na kuuza yote aliyo nayo, akanunua shamba ile.
Shangilia neno la Bwana makofi makubwa pamoja na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza hapa jana, niko nasema kwamba mawazo yako ya leo matokeo yako ya kesho. Ambia mwenzako vile mawazo yako ya leo ni matokeo yako ya kesho. Mawazo yako ya leo yuko nayo na ni ile ile ambayo Mungu atakufanyizia utimilizwe. Ukiwaza vya munene utaona vya munene, ukiwaza vya makubwa utaona vikubwa, na ukiwaza vya kidogo utaona vya nini? Utafanyiziwa sawasawa na vile uko na waza. Nimesema wazi ya kwamba hapo jana usibakie na unachukua tu mpini ya bila kuwa na shoka. Lazima shoka yenyewe ulipoteza huu mwaka uipate. Sema amen.
Amen.
Tulitamani hiyo ifanyike maisha yako. Bengi leo maisha walianza pia na shoka, lakini shoka ilipotea. Banabakia na mpini. Na kuvile vyote viwili kiko na maana sana
Ni shoka.
ni shoka. Lakini mingi Bakristo mingi wamepoteza shoka, wanabakia na nini? Tutaweza baona wakiimba, tutaweza baona wakihubiri, tumeona wengine wakifanya miujiza, lakini shoka ilishapotea tayari. Vile biko wanaimba sana kanisani, wakirudia tena wanafanya vingine sana. Vile wanafanya miujiza sana, akirudia wanafanya vingine tena huku nyuma sana. Shoka lifanya nini?
Imepotea.
Mtu akaweka mikono kukichwa, akamwambia Elisha, shoka nilipata nikajilazima nayo inapotea. Na Elisha nimwambie ilianguka wapi? Najua fasi kwenye uliangukia, maana huwezi danganya moyo wako na pia huwezi danganya Mungu. Sema amen.
Ndio.
Kama unaenda mbinguni, roho yako inaniambia niko naenda mbinguni. Kama unaenda jehanamu, roho itakwambia niko naenda jehanamu. Napenda kitabu ya Ufunuo nasema masomo haitakufuata, bunyumba na kuzala watu haitakufuata, kazi na haitakufuata. Kitakachokufuata ni matendo yako.
Kaka ambaye umeamua kumfuata Yesu leo,
Uishi upya wa moyo tofauti na hali ya zamani. Leo wakuone mfano kijijini, ndani ya kanisa. Maisha yako yawe mapya sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Nina neno kwa ajili ya kanisa ambayo kiongozi wetu mkubwa, visionnaire wa kanisa, ambaye amenituma kuwaambia. Jambo la kwanza akaniambia niwaambie anawapenda sana, anatupenda sana hapa Kiwanja. Kazi tunazozifanya raporo amezipata, tumejitoa, tumefanya majengo, tumeendelesha kazi, na haya yote yamemfurahisha, na anasema niwaambie Mungu awabariki. Hii mwaka amesema kila mtu Mungu amjibu haja ya moyo wake sawasawa na kazi anayoifanya ya Mungu. Hivi mbarikiwe na Bwana.